Ni lini masomo yatarejea nchini na shule kufunguliwa ni swali wengi wanauliza, haswa wazazi na Wakenya kwa ujumla. Lakini kulingana na waziri wa elimu Profesa George Magoha, mtazamaji, usiwe na haraka, kwani serikali inazidi kutathmini hali ya ugonjwa na maradhi ya korona nchini. Alipofika kwenye kamati ya elimu, Magoha alisisitiza kuwa maisha ya wanafunzi na afya yao ni muhimu kuliko mengine yote.
I said that within 2 weeks, the government, which includes you, will come out with scenarios. Some of those scenarios, honorable ladies and gentlemen, may well have exams going into next year. But I'm not in a position to say so right now, because I said we are going to engage the critical stakeholders as government and to ensure that whatever we are going to come out with involves everybody, because children belong to everybody.
Wizara vilevile imesisitiza kuwa masomo yataendelea yalipofikia muhula uliopita, huku ikiwakashifu wale ambao sio walimu na wamejitwika jukumu la kuwafunza wanafunzi nyumbani bila fahamu ya kuendeleza masomo.
In which case then you will have to test them based on the e-learning, or you will just have to go back to where you left from and then proceed from there. This we are saying because we have the knowledge of the rural Kenya, and it's good that you also agree with us.
That we have private schools which, in addition, have arranged extra content. We have not stopped them. This is a free country, a government of the people by the people. So it is not proper to stop, even if it is 50%, to stop so that you can be the same as the one who is not getting. I think it's better to allow the ones to get and hope that the period is as short as possible.
Hata hivyo, kulingana na waziri, waziri amesisitiza kuwa serikali haijafanya mpango wa kusitisha mtihani ya KCSE na KCPE, huku kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akisema kuwa 70% ya wanafunzi hawana uwezo wa kufuatilia masomo mitandaoni na hivyo lazima serikali kutafuta mbinu nyingine.
Digital uploading from the internal sources, radio and TV sections of KICD and external publishers is continuous. All digital content is accessible free of charge during the period of COVID-19 pandemic.
Na hatutaki kuwa na taifa ambalo kuna wachache wanakuwa na ile privilege ya kuwa na hiyo online education, waendelee, alafu waseme wanaenda kufanya mtihani mmoja na wale ambao hawakupata nafasi ya kusoma kwa njia ya online.
Mudavadi asema kuwa wanafunzi wanaotarajiwa kufanya mitihani ni wengi na itakuwa muhimu wao kuzingatiwa.
Watoto ambao huenda kwa shule ni milioni 15. Yaani kuanza kutoka kwa class 1 kule chini hadi pahali nimegusia secondary school. Watoto karibu milioni 15. Kwa hivyo hili ni swala ambalo haliwezi kuchezewa, haliwezi kupuuzwa.
Vilevile, Mudavadi ameshikilia kuwa mashule yanayotumika kama eneo la kujitenga lazima kupigwa dawa.
Ni vizuri tuelezwe mapema, watu waelezwe mapema kwamba watabadilisha vipi ama kuna mikakati zipi, ili wakati watoto wanarudi kwa shule ama kwa college zimesafishwa, ili tujue kwamba hakuna shida ambayo itapata ama itakumba watoto wetu. Haya ni masuala nyeti.
Ndiyo hali ya masomo nchini, huku wazazi wakiwa na imani kwamba hali hii itabadilika hivi karibuni. Daniel Kariuki, K24, saa 1.